Mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini, Comrade Humphrey Nsomba, ametoa wito kwa wakazi wa Mbeya mjini kutokuwa na hofu na serikali ya CCM kwenye utekelezaji wa ilani ya chama, hasa katika ujenzi wa miundombinu inayogusa maisha halisi ya wanambeya. Humphrey Nsomba amesema kwa kipindi hiki kifupi cha miezi 6, serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza mambo mengi ya msingi ikiwemo ujenzi wa barabara, maji, kushughulikia huduma za kiafya, umeme na kadhalika.
Miezi miwili iliyopita tulikagua kama kawaida ya Chama cha Mapinduzi, huwa tunakagua miradi yetu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya serikali inayotekelezwa na serikali. Tumeona kazi kubwa ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya anavyofanya kazi kubwa pamoja wakishirikiana na mstahiki meya wa jiji na madiwani wote kwa ujumla ndani ya jiji la Mbeya. Tumeona tunaridhishwa na uchapakazi ambao unaendelea ndani ya jiji la Mbeya. Sisi kama chama tumeona upande wa barabara, barabara zinaendelea kujengwa maeneo mbalimbali. Mama ameleta fedha, alileta milioni 500, ameleta fedha nyingi ndani ya jiji la Mbeya na barabara zinaendelea kujengwa, barabara za changarawe, lakini barabara za lami zinaendelea kujengwa. Lakini kwenye upande wa maji bado maji yanapatikana jiji la Mbeya, licha ya kuwa changamoto lazima ziwepo, lakini maji yanapatikana. Lakini kuna mradi mkubwa sana, na hii tumpongeze mkurugenzi wa jiji la wa Mbeya kwa maana ya mamlaka ya maji safi na maji taka kwa maana ya mkoa wa Mbeya ameshafanikiwa ule mradi ambao unatoka Kiwira unaokuja mpaka Mbeya ambao utaanza nafikiri sio muda mrefu. Tumeshafanikiwa kupata, wameshatangaza matenda hayo. Kwa hiyo tutakuwa na maji jiji la Mbeya namna ambavyo tuliahidi wananchi wetu, tulivyowaahidi kwenye uchaguzi kwamba lazima tutatekeleza yale ambayo tunayaahidi, na tumeona mama anaendelea kutupa fedha kwenye miradi kila kona ya maendeleo ya wanambeya, wanaendelea. Kwa hiyo wanambeya wasio na wasiwasi, tunapata fedha kwenye maji, tunapata fedha kwenye barabara, tunapata fedha za madawa, tunaona majengo yanaendelea kujengwa, hospitali zinatanuliwa. Sasa hizi tulikuwa tuna hospitali ya wilaya, sasa hizi tumeshapata ile ya Igawilo, sasa hizi ni hospitali ya wilaya ambao sasa inaanza kuchukua watu wa kanda nzima hii ya wilaya nzima ya Mbeya mjini, wanaanzia kule. Lakini tuna hospitali ya rufaa ambayo imeshaboreshwa na vifaa vikubwa kabisa tumeletewa pale. Tumeletewa CT scanner za kisasa, tumeletewa mashine za x-ray za kisasa ambazo daktari tu akikaa hana haja ya kwenda kuprinti picha, anaangalia moja kwa moja. Kwa hiyo tumeona sisi, tumekagua, tumeviona vitu vya kisasa, ni namna ambavyo mama anafanya jitihada za kuleta hivi vitu ili watu wake waendelee kupata huduma hizi za kijamii.
Aidha, Mwenyekiti Somba amewapongeza viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha wanamiliki jimbo la Mbeya mjini na kuwaasa waendelee kupiga kazi mchana na usiku kwa kuwa wana Mbeya wana imani na serikali yao.
Hapa ndani ya jiji la Mbeya kwenye wilaya Mbeya yetu ya Mbeya mjini tuna kata 36. Kati ya hizo CCM walikuwa na kata 10 tu. Kata 26 zilikuwa upinzani. Sasa mabadiliko makubwa yamefanyika. Mabadiliko makubwa yamefanyika ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Tulijitwika mzigo mkubwa, tulipambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba tunaondoa dhana ya watu kusema jimbo hili ni ngome ya upinzani, kwa sababu lilibaki Mbeya, Mwanza, wapi kule na kadhalika na maeneo yote mengine kulifutika mapema, nikabaki ndani ya jimbo hili la Mbeya mjini. Wakawa wanasema hii ndio imebaki ngome ya upinzani, na sisi tumekataa hilo neno na tumewathibitisha watu kwa vitendo, kwa wananchi walivyojitokeza kwa wingi kupiga kura na kushinda kata zote 36. Zote ni za CCM sasa, mitaa yote ni ya CCM. Jimbo hili lilikuwa upinzani, mbunge alikuwa upinzani, lakini sasa tuna mbunge wa CCM ambaye ni Dr. Tulia Ackson ambaye anapiga kazi vizuri. Tuna rais wa CCM mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anatukimbiza kweli kweli kimaendeleo. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa yamefanyika kipindi cha uongozi wangu na wenzangu wote ambao tulichaguliwa kipindi hiki, kwa sababu tumeshirikiana vizuri sana katika kuhakikisha kwamba hili jimbo lazima libadilike na liwe jimbo la CCM. Hilo tu peke yake sisi tunaweza kujivunia.
Mara baada ya kuulizwa uimara wa CCM Taifa, Mwenyekiti Nsomba amesema anayo imani kubwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa kwa kuwa mara zote amekuwa akijitoa kukipambania chama na taifa kwa ujumla.
Natoe hofu wana CCM wa jimbo la Mbeya mjini, lakini wana CCM wote kwa ujumla nchi nzima. Niwatoe hofu kwa sababu mama tunamfahamu. Sasa mama sasa ndio mtu hatari kwenye chama, kwa sababu mama ni mtu ambaye anakijua chama vizuri, mama ni mtu ambaye anakipenda na kukipigania chama chake, ndio mwenyekiti wetu wa chama. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba majimbo haya yataendelea kuwa mali ya CCM. Kwa sababu gani? Upepo wa mama bado ni mzuri, upepo wa mama bado ni mkubwa, mama bado tunaendelea kufanya kazi, mama anaeleweka kote kote kwa wananchi, kwenye chama. Kwa hiyo sisi tunaamini kama viongozi na wananchi kwa ujumla na wana CCM wote tunaamini kwamba mama ataendelea kuwa chachu kwenye chama chetu. Hawezi mama kupoteza majimbo, hawezi mama kupoteza kata hata kidogo, hawezi mama kupoteza mitaa. Kwa hiyo sisi tunafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi, na mimi nijizungumzie kwenye jimbo letu la Mbeya mjini hapa kwamba iwe isiwe, kwa sababu ya maendeleo makubwa ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya jiji la Mbeya. Hapa tuna miezi 6 tu, tunaona namna ambavyo mama amefanya kazi. Tunaenda miaka 5 ya kipindi hiki cha awamu ya sita, mabadiliko makubwa, iwe isiwe, wananchi wataelewa, wataona umuhimu na watajua kwamba maendeleo ya kweli ya dhati yanapatikana CCM chini ya Mama Samia, chini ya serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wananchi tunaamini 2025 hakuna majimbo yatapotea, hakuna kata zitapotea. Bidi tuna uhakika 100% kwa sababu hiki chama ni imara, chama bora, kina viongozi imara, kina viongozi bora. Kwa hiyo tunaamini kwamba wapinzani wa rasharasha hawa ambao ni vyama vya kiuchaguzi wakae pembeni wasubirie uchaguzi, lakini sisi acha tufanye kazi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.